Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo moja kwa moja. Mara baada ya Yanga kumalizana na KMC, basi nitaomba uzijue michezo ambayo wamebakiza. Yanga anaenda kusomea michezo walizozibakiza kuweza kumalizia ligi kuu ya NBC Tanzania. Tarehe 6 ya mwezi wa 4 wanakutana na Azam FC, Azam akiwa nyumbani. Tarehe 30 ya mwezi wa 4 wanakutana na Simba, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Tarehe 4 mwezi wa 5 wanakutana Ruvu Shooting, Yanga wakiwa wenyeji. Tarehe 8 ya mwezi wa 5 Yanga wanakutana na Namungo, Yanga wakiwa wenyeji. Tarehe 15 mwezi wa 5 Yanga wanakutana Tanzania Prison. Tarehe 21 mwezi wa 5 Yanga wanakutana Mbeya Kwanza. Tarehe 24 mwezi wa 5, tarehe 21 afu tena tarehe 24 wanakutana Biashara United, Biashara wakiwa wenyeji. Tarehe 1 mwezi wa 6 wanakutana Dodoma Jiji. Yanga tena tarehe 8 mwezi wa 6 watakutana Coastal Union. Tarehe 11 mwezi wa 6 Yanga Sports Club watakutana Polisi Tanzania, na tarehe 16 ya mwezi wa 6 Yanga Sports Club watakutana Mbeya City, ndio mchezo wa mwisho. Lakini pia Yanga humu katikati watakutana Mtibwa Sugar, ni mechi ambayo haikuainishwa katika michezo ambayo Yanga Sports Club wanaenda kumaliza nayo msimu huu, yaani wamebakiza michezo 12 wamalizie ligi kuu. Sasa kuna watu wanasema miongoni mwa michezo ambayo inatajwa kuwa ni hatari sana kwa Yanga ni mchezo kati ya Mbeya City, ni mchezo kati ya Namungo, ni mchezo kati ya Azam, ni mchezo kati ya Simba. Ni michezo minne ambayo kama watu wameitenga kwamba katika michezo hii Yanga yuko hatarini kupoteza, na kama akipoteza michezo hiyo basi moja kwa moja ubingwa unaweza ukaenda kwa mtani wake wa jadi ambaye atakuwa ni bingwa mtetezi kwa mara ya 5 mfululizo, Simba Sports Club. Lakini upande wa afisa habari lakini pia na msemaji wa Yanga, hapa nikimaanisha Hassan Bumbuli kama afisa habari, lakini pia na Haji Sunday Manara kama msemaji wa Yanga, wao wanasema kwamba kila mchezo watahakikisha wanashinda, yani kila mchezo wanashinda. Kuanzia kwa Azam watapata ushindi, kwenda kwa Simba watapata ushindi, Ruvu Shooting, Namungo, Tanzania Prison, Mbeya Kwanza, Biashara United, Dodoma Jiji, Coastal Union, Mtibwa Sugar, Polisi Tanzania, Mbeya City, kwamba michezo yote iliyobakia 12 watapata ushindi na kisha watatoa ubingwa. Makolo wajipange mwakani, ila mwaka huu sio mwaka wao. Sio maneno yangu bali ni maneno ya akina Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, wakizungumzia michezo waliobakiza na ile michezo ambayo wametabiriwa. Ulitabiriwa mchezo wa kwanza kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold kwamba ule mchezo, ukiangalia mchezo wa kwanza Yanga walipata ushindi wa bao 1 kwa mbinde, wakasema je, kama Geita Gold watacheza uwanja nyumbani basi Yanga mchezo anaweza ka draw. Mchezo ukawa na mambo mengi, wengine wakasema Yanga ameununua kwa sababu mchezo ungechezwa Nyankumbu, uwanja wa Geita Gold wa nyumbani, lakini mchezo ukahamishiwa CCM Kirumba. Lakini hata hivyo Yanga wakafunga bao moja, walipata ushindi wa bao moja na bao lilifungwa mapema. So mchezo ambao ulitabiriwa Yanga wangepoteza au wangepata draw, wakashinda. Ukaja mchezo dhidi ya KMC, Yanga walitabiriwa kukosa matokeo, Yanga mchezo huo wameshinda. Sasa hivi mambo yamehamia kwa upande wa Namungo, Azam, Simba na Mbeya City. Unahisi na michezo hiyo nayo Yanga watapata ushindi kama watu wanavyowatabiria kukosa? Ni sehemu yako tu ya kujidai, na ratiba hiyo unaizungumziaje kwenye upande wa comment section. Asante.